Na bado tungali katika sakata la kuadimika kwa sukari katika maeneo mbalimbali nchini. Kufuatia hatua hiyo ya wafanyabiashara, Rais John Magufuli ametoa wito kwa wafanyabiashara wote walioficha sukari katika maghala yao kuanza kuisambaza sukari hiyo mara moja, vinginevyo serikali itachukua hatua kali, ikiwa ni pamoja na kunyang'anya sukari hiyo kwa wafanyabiashara na kuisambaza kwa wananchi bure.
Rais Magufuli ametoa maagizo hayo katika mikoa ya Singida na Manyara wakati akizungumza na wananchi kwa nyakati tofauti waliosimamisha msafara wake uliokuwa ukitoka Dodoma kwenda mkoani Arusha. Tuungane na mwandishi wetu Upendo Wela kwa taarifa kamili.
Msafara wa Rais Dr. John Magufuli akitoka mkoani Dodoma kuelekea mkoani Arusha, ambapo mara kadhaa amesimama njiani na kuzungumza na wananchi ikiwa ni pamoja na kusikiliza kero zao. Rais Magufuli ameviagiza vyombo vya dola kuwafuatilia wafanyabiashara wanaofanya njama za kuficha sukari na kusababisha upungufu wa bidhaa hiyo, huku akiahidi hatua kali za kisheria kuchukuliwa dhidi ya wale watakaobainika kufanya hivyo.
Wale wote waliokuwa wameficha sukari waiachie. Wasipoiachia sukari huwezi ukaificha kama sindano. Nimeshaagiza vyombo vya dola ikague magodauni yote. Atakayekutwa na sukari ameificha, yule ni mhujumu uchumi kama wahujumu wengine. Asije akanilaumu, asije akanilaumu. Na nimesema kwa dhati, wewe mfanyabiashara uliyopata nafasi ya Tanzania kuleta bidhaa za sukari, alafu unanunua unakwenda kuficha ili kusudi wazee hawa wahangaike, ili mwezi mtukufu wa Ramadhani utakapoingia watu wakose sukari. Dawa yao ninayo.
Akiwa katika miji ya Katesh, Babati, Dareda na Magugu mkoani Manyara, Rais Magufuli amepokea malalamiko ya wananchi. Akijibu kero hizo, Rais Magufuli amewaagiza viongozi wa mkoa wa Manyara kukamilisha mchakato wa kuyapitia mashamba yote yaliyotelekezwa na kuwasilisha taarifa kwake ili afute hati za umiliki wa mashamba hayo.
Nasema mniachie nilishughulikie. Mkuu wa wilaya ataleta hiyo ripoti pamoja na mkuu wa mkoa kwa kupitia Wizara ya Ardhi, ndiyo process. Ikishafika kwangu nitashughulikia. Lakini na ninyi yakishapatikana yasije tena yakagawiwa na wengine tena kwa wakubwa wakubwa, kwa sababu tatizo shamba linaweza kuwa limepatikana likarekodisha, alafu wakubwa wakubwa na viongozi wakaanza kujigawanya hayo mashamba badala ya kwenda kwa walengwa. Kwa hiyo nimesikia hiyo kero, ninaomba mniachie nilibebe na kushukuruni sana.
Rais Magufuli amewasili mjini Arusha akitokea mkoani Dodoma, ambapo kesho anatarajiwa kutunuku kamisheni kwa maafisa wapya wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ katika chuo cha mafunzo ya jeshi Monduli. Upendo Wela, TBC.